Kipekee Mheshimiwa Rais anashukuru sana wananchi wa mkoa wa Lindi kwa utulivu mkubwa mlionao mkiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Lindi kwa kuhakikisha kwamba shughuli hii ya mazishi inakwenda kama ilivyokusudiwa. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na awajalie subira katika kipindi hiki cha majonzi. Ndugu waombolezaji, pamoja na ujumbe huu ameendelea kuwataka Watanzania, Wanalindi, Wanamtama, Wana Rondo kuwa watulivu katika kipindi hiki na kwamba tunayo majukumu mawili. Moja ni kuenzi yale yote mema aliyoyatenda wakati wa uhai wake, lakini mbili, kuendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahali pema. Ndugu waombolezaji, Mheshimiwa Rais anasema Mheshimiwa Membe atakumbukwa kwa mengi na Watanzania pamoja na jumuiya za kimataifa kutokana na utumishi wake aliotukuka katika nafasi mbalimbali alizohudumu wakati wa uhai wake, kama ambavyo mmesikia kupitia taarifa mbalimbali na wote ambao wametoa ushuhuda wa aliofanya kazi nao, umetoa pia na wasifu wake. Ametumikia Watanzania katika nafasi mbalimbali na mchango wake ni dhahiri katika kuleta maendeleo ya wananchi hususani katika jimbo hili la Mtama, na hapa Rondo ni mashuhuda nambari moja.
Bernard alikuwa ni mtu wa msaada mkubwa kwangu katika maisha yangu ya kikazi na kisiasa. Nilimwamini na nilimtumainia sana katika nafasi zote alizohudumu kwenye baraza langu la mawaziri. Aliwahi kuwa waziri wangu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kwa miaka 9, ambapo alifanya kazi kubwa na nzuri kuendeleza maslahi ya Tanzania katika medani za kimataifa na kikanda. Katika nafasi zote hizo alijitoa kwa moyo wake wote na kuacha alama za kudumu. Nilimfahamu Mheshimiwa Membe kama mwanadiplomasia mbobezi, top diplomat, mwanaharakati, mwanamikakati makini, a very bright strategist. Unajua kukaa na Membe hivi, yani ana maono na mtazamo usiokuwa wa kawaida. It's just big brain.
Nimalizie hapa. Kaka yetu ametengeneza watu wengi sana. Nimeona wakuu wa wilaya wanaotoka Lindi. Hebu simameni. Wako wengi sana. Wengi sana. Vijana. Sisi Membe amekuwa mwalimu wetu. Nataka kusema hivi, uzalendo wake, ujasiri wake, mapenzi yake kwa nchi yake, tutayalinda, tutayadumisha na kuyaendeleza. Pale alipofanya ile mbegu njema aliyoifanya kaka yetu, mbegu njema uliyoipanda kwetu tutaiendeleza.